Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mioyo yetu imejisikia faraja na shukrani nyingi sana mbele za Mungu kwa ajili ya nchi yetu ilivyoenda na inavyokwenda. Hasa tumeona umuhimu wa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa kazi yake kubwa nzuri ya baraka katika taifa letu. Tumeona amani ikishamiri katika nchi yetu. Hilo ni la kwanza, ile amani ya nchi kwa watu wake na utulivu uliopo umetupa faraja kubwa sana sisi kama wachungaji na viongozi wa kanisa hili ambalo ni kubwa hapa Tanzania. Tunaamini kabisa kwamba kwa ajili ya amani hii tumepata nafasi nzuri ya kufanya kazi ya Mungu kwa utulivu na kuwafikia watu mbalimbali kwa neno la Mungu kama wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Na tukijua kabisa kwamba popote pasipo na amani, sisi kama wahubiri ni vigumu kuhubiri, kwa sababu watu watakuwa wanakimbia hovyo hovyo huko na huko, hawajatulizana na mambo mbalimbali mabaya. Kwa hiyo hakuna mhubiri ambaye anaweza kuhubiri. Ndio maana jukumu letu kubwa kama kanisa ni kuombea amani kwa nchi yetu, kitu ambacho tumekuwa tukishuhudia Mungu akisikia maombi haya na kutuliza nchi yetu kwa na amani, tofauti na nchi za majirani. Tumejaribu kutembea na kushuhudia wakati mwingine hata kwenye vyombo vya habari sehemu mbalimbali za nchi, watu wanavyokufa na kukimbia huko na huko, vifo vya kutisha, mwagikaji wa damu, na amani kama hapo huwezi kuhubiri. Ndio maana sisi tunaona kuna sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa rais wetu wa Jamhuri, mawaziri na wote walio chini yake, ili Mungu awape afya na uzima, wafikie mwisho mwema. Shauku yetu ni kuona kabisa wanaendelea kutenda kazi, kwa sababu hatuoni lolote la kusababisha wasiendelee kutuongoza. Tumehakikisha utendaji wao unatufaa. Korona sasa hivi imeyeyuka kwa kauli. Maandiko matakatifu yanasema utashibishwa na maneno ya kinywa chako. Ukisema maangamizi utaangamia. Ukisema utapona, uhakikishe utapona. Na hii ni kwa sababu Mungu wakati wote anawazia wanadamu mema, hawawazii maangamizi. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Tulitazamia kwamba tulikuwa tuna hofu kwamba labda kama nchi zingine zilizofunga makanisa na wewe utafunga makanisa, lakini ajabu ya kushangaza umekuwa mchungaji mwenzetu. Umesema tuendelee kumwomba Mungu, maana Mungu ndio salama, sio kujifungia ndani, lakini kumwomba Mungu kwa magoti na kwa machozi, wokovu unakuja. Na ndicho tumefanya kwa bidii, ambacho tumekuwa tukifanya nyakati zote, kwamba Mungu aponye nchi yetu, taifa letu lisonge mbele. Kwa hiyo kwa kweli tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kutupa rais wa kipekee kama wewe. Mungu akutie nguvu, tutaendelea kuombea na tunaendelea kuombea kabisa uchaguzi ulio mbele yetu, tupite salama na janga hili la corona, Tunatamka kwamba limekwisha katika jina la Yesu. Na Watanzania wachape kazi kama unavyosema, Mungu akubariki. Kwa kweli maaskofu, ndugu zangu, tuna sababu sasa, baada ya maneno haya machache, tusimame pamoja tumshukuru Mungu kwa kumwombea rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge, mihimili yote mitatu ya serikali, bunge, mahakama na serikali. Lakini tuombee Watanzania kabisa waendelee kuwa.
Ni askofu wa kanda Nyanda za Juu Kusini Mashariki. Naitwa Mchungaji Raphael Cassian Kayombo kutoka Mbinga. Tunamshukuru Mungu sisi maaskofu wa kanda wa kanisa la EAGT tumeona ni vema tuweze kusema machache ya kuhusu nchi yetu na hasa zaidi juu ya rais wetu, Rais John Pombe Magufuli, kwa jinsi ya kazi njema ambayo ameifanya, jinsi Mungu alivyomtumia katika nchi hii toka alivyosimama kuwa rais. Tunaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi ambaye Mungu ametupa, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii ambayo nafikiri hata askofu wangu mkuu ameyaeleza. Tumefanya hivi kusudi kubwa kumtia moyo rais wetu na pia Watanzania kwa ujumla wa madhehebu yote, ili waone kwamba kitu hiki ambacho sisi tumekifanya kwa niaba ya kanisa ni kitu ambacho cha muhimu mno, na tunaendelea kumtakia afya njema, kazi njema, aendelee asonge mbele. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.